Yesu.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mfalme, upewe sifa. Yesu, wewe ni Bwana. Kanisa mikononi mwako. Yesu, walioimba wabarikiwe. Inua kila mmoja. Yesu, kumbuka kila mmoja. Laana za shetani kwa mkutano, Yesu ondoa. Vikwazo na hila za shetani, Yesu ondoa. Vikwazo na hila za shetani, Yesu ondoa. Mkutano ubarikiwe, mkutano uinuliwe. Wote mikononi mwa Bwana. Wote mikononi mwa Yesu. Angalia kila mmoja. Inua kila mmoja. Nyimbo wabarikiwe. Walioimba wabarikiwe. Waliopiga drama wabarikiwe. Makengele wabarikiwe. Shetani Yesu ondoa. Shetani ondoa. Mtu atakayefunga mkutano, Yesu ondoa. Takasa mkutano, inua mkutano. Tenda haya upewe sifa. Baba, uwe mwenyekiti mwanzo hadi mwisho. Kwa Yesu mwana wa Mungu.
Yes.
Utajamu wala kuvitu sendi da. Hatuwezi kufukuza pesa, sababu pesa tunahitaji pesa. Kanisa bila pesa hakuna wetu tunaenda.
Asi yauzi yange mwami ambera simawasi yauzi yange zia. Nani manyu aliyengo turayengo sasa. Turayengo mangana gayengo fana omulimi mwana omulechio turayengo. Turayengo kwanza turayengo. Olechi mwana yengo mbora alinde ng'ombe kutulia. Tunatoka nyumbani. Haleluya. Mwami Yesu aizomenye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amanya mioyo yetu. Ena. Wale. Ansa. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na kitu kizuri, pepo huja ndani yake. Haleluya. Fukuzeni mtu sumu. Umanyui sumu meituliza. Umanyui sumu maingeleza.
Nyasaye netsingulu tsiosi, ambonanga alindanga sindakora obwoni, nitsominya Yesu muwonyi wanje.
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Yesu izumbe. Sobere kuzeza kuibada. Sobere kuzeza kuibada ya Karumu. Mwami Yesu izumbe. Numaenda asoma mu Biblia mu kitabu cha Ayubu mstari gone bombola. Tena kuna siku Yesu akawaalika wanafunzi wake washinde siku moja wakipiga sherehe. Lakini katika hiyo hali ya kupiga sherehe, mstari kwamba kombola kandi ati katikati yao kuna shetani alipitia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia yako tu. Yesu amealika wanafunzi wake washinde wakipiga sherehe, lakini katika hiyo hali ya kupiga sherehe shetani amepitia ndani yake. Mwami Yesu izomye. Henza mutendo wo mwikana he. Ako henzandi. Amuni afanandi hakukuniana nomba abe alai. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu izomye. Omanyi kaliko benu wakwikala kwakuza mwijuma, lakini ekalamu lolo nelo metonde asino ni simu amakoboleza zo dani tali mabukuli mabeke muba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikakumbuka kumbe ile mstari yenye ilikuwa inaniambia kuna siku Yesu alialika wanafunzi wake wapige sherehe, ati kuna shetani alipitia ndani yake. Mwami Yesu izomye. Sobere kuziza ku ibada ni ibada ya kanuni makonole mu kitabu cha Luka Mtakatifu 23 kutole lara kuduke 38 kuhule eborani. Mwami Yesu izomye. Wekuzire korogendo weleke mulisubira nugekere hasi ano subira ku Nyasaye na korona ibe Yesu uramenya burahi burahi n'abanene bakure inze sindakureka. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomye. Kwayanza Nyasaye no kune wosi kwayanza Nyasaye kabisa kabisa. Nawe ikana lolo wamuyanzaku sikile evangeli yakuteba omubole ndi wayanza Nyasaye ukire kulola kura daye nuwolola kuru muyanzamba. Bwana Yesu asifiwe. Omubole ndi wayanza Nyasaye ukire kudira kuzimoni de daye, lakini muli nobo wololako ndinanga omuyanzamba. Bwana Yesu asifiwe. Nuwakonora umuzi halaninze mboli ufungule mu kitabu cha Luka Mtakatifu 23 kutole lara makodoke 38 kuhulike borandi. Inze evangeli yambe naye borandi. Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo, ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, huwatahadikisha watu, akifundisha katika Uyahudi yote, tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipotaka habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herodi, alimpeleka kwa Herodi, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herodi alimwona Yesu, alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake. Akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, Yesu asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herodi akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herodi na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza Walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotesha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala Herodi, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kumfungulia mfungwa mmoja wakati wa siku kuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, mwondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda ovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji. Yule aliyemtaka akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkurene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyonyonyesha na maziwa matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyeshwa. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Vuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume, mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine, na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake Walikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi.
Mimi alisema, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Haleluya.
Yesu mutumbi. Zimbabasi za Nyasaye ziraramiza mioyo yetu, zimbabasi za Nyasaye zimetoboni mwetu wosi. Zimbabasi ziraebwa kubasubira, wawenyanga kubohorwa. Sala ku Yesu mutumbi. Zimbabasi za Nyasaye ziraramiza mioyo yetu, zimbabasi za Nyasaye zimetoboni mwetu wosi. Niko mwami nao kumusura nenangalizominanye robokomiwiwe.
Haleluya.
Kumsalaba kwayakukuzira kutuliza zimbe jaboni nerolwana norabura nunu kuyanza
Ajaboni. Eno kamanye.
Yesu mwami eyo yasubira sana koneka na okonzerera.
Yesu. Haleluya.
Kumsalaba kwayakukuzira kutuliza zimbe jaboni nerolwana norabura nunu kuyanza kanaliye alaleluya.
Wayako. Ajaboni. Eno Galila. Haleluya.
Kumsalaba kwayakukuzira kutuliza zimbe jaboni nerolwana norabura nunu kuyanza
Ajaboni. Eno Nganaye.
Arakizo dada mwana roho mu Yerusalemi imo mwanimena.
Mina. Emu. Haleluya.
Kumsalaba kwayakukuzira kutuliza zimbe jaboni nerolwana norabura nunu kuyanza.
Lago. Ajaboni. Eno. Yesu yaorera
Mumenye bosi
Mumenye bosi. Moyo boyanzi.
Mumenye bosi.
Mumenye bosi. Nabuza mubiri.
Mumenye
Mumenye bosi.
bosi.
Moyo boyanzi.
Nabuza mubiri.
Yagaya Petero.
Mumenye bosi
Mumenye Moyo boyanzi.
Mumenye bosi. Nabuza mubiri.
Yagaya Petero.
Mumenye bosi
Yesu yabolera. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izumbi. Kobere evangeli ya Karono yakusomye tuli mu kitabu cha Luka Mtakatifu ya 21 nokutula kuduka 38. Mwami Yesu izumbi. Ya 23 kutula lala kuduka 38. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izumbi.
Hai evangeli yakobole musali kumwisho kokobole namna gani? Babika kwa anwani yabola namna gani? Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Mwami Yesu izumye. Evangeli iri ikwigiza liba lya Yesu Kristo. Evangeli ikwigiza maisha gale ga Yesu Kristo. Yesu Kristo nelaza mukibalemu siraza kwononya ku mipango jalabo bononya agira dabe. Olaza za kudinyiriza kendeke evangeli bwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhuli musali kukutanga kwa kobolani. Musali kukutanga kwa kobola ndi. Wakasimama mkutano wote, wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshitaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walimshika wakampeleka kwa Pilato, wakasema huyu tumemwona akipotosha taifa letu. Na Yesu nali achigoti chake bala kweli. Kwa benu lwimbo ndima lwimbo alobora namna hivi, popote Yesu alienda alitenda mema. Kwa kumkanda aliye akola budamanu kweli. Ati popote Yesu alienda alitenda mema. Lakini hao wenye alikuwa anatembea nao walikusanya maneno. Bahenzeliza mang'ana, babungiza mang'ana, bambekera, babola kali likole mugei, lazima tutampata. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa Yesu laja mukibala muno, gosi gaya akola gari malai, lakini walitafuta ya kumwekelea. Sembuse atakuwa mimi na wewe binadamu wa kawaida. Ibe ni bwaha, no inze ni bwaha, mambo likubikirwa mang'ana dawe. Sikile evangeli yakobola Yesu Kristo laza mukibala muno kudinyiriza likuba lya Nyasaye yale yamutuma. Lakini bamena babungiza mang'ana, bambekera, bambola lazima tutampata na yale yenye tutamshtaki naye. Bwana Yesu asifiwe. Umanye evangeli ile kuna kwabugula kuba ni kitabu cha kawaida. Lakini unaposoma Biblia kila mara inakuja na ujumbe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara unaposoma hii Biblia inakuja na ujumbe tofauti. Lakini sisi tumechukulia tu ni kitabu ya kawaida. Evangeli iliza kudinyiriza inze nibe. Sikira nosoma neko nuula mang'ana ga Yesu Kristo yabitiramu, hakika unajipa moyo. Hata kama ulikuwa na ugumu gani, hata kama ulikuwa unapitia mambo gani, ukipitia kwa hii Biblia itakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Evangeli yakobola Yesu Kristo yaza kuonya abantu, yaliiza abantu, yakola amang'ana gabe marai marai, lakini walikusanya maneno wakamwekelea, wakasema lazima tupate yenye tutamshtaki naye. Bwana Yesu asifiwe. Na evangeli ya neno somo mwekobola katika hiyo hali, wale wakuwa makuhani na wazee hao wenye walifanya shauri kwenda kumshtaki Yesu, kuna maneno walimwekelea walipokuwa wameshafaulu mambo yao, wamemfunga, wanampiga, wamuira ku Pilato. Ati katikati yao kuna wamama pia walikuwa ndani yao, walikuwa wanapatako kwa bena bakere barondako. Na evangeli yakobola bakere ababiku babiritu bidu ya kubiritu, na sio bidu ya biritu byandena, nani bidu ya biritu kutura na machungu ka Yesu Kristo abitiramu. Yani babola hakika kukirikola kuli damanu yako lidari, lakini wao walisema lazima tutamwekelea, lazima tutatimiza haja ya moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Evangeli yakabola kalilo wasema mena batuka ku Pilato. Pilato nabateba mundu yakoligoso kendeke nababola ndinanga kwakola goti zake bala kwakola yononya bala na nabakala mimi nitamwachilia tu kwa sababu ya haja ya mioyo zenu zifanye nini, zipate kutimia. Sigira munimu mwakwa mwa yakola budamanu inje mambike mu makono genyu, ili yale mtakayowatendea itarudi kwa familia zenu. Ndiposa unasikia Biblia inakwambia itafika wakati hata wataanza kusema afadhali yale matiti yasiyofanya namna gani, yasiyonyonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile wasoma mstari yebokokobolaki bokokobola afadhali matiti yasiyonyonyesha. Umanyi nudu kyana bakebageri yakobola afadhali kali mugumba mundu atanyorako bana da. Sigira kendeke bana babuibibuli dani mwana akokola bindo pakobola hata afadhali singekuwa na mtoto. Ndiposa Biblia inakwambia itafika wakati watasema heri matiti yasiyofanya namna gani. Umanyi mundu abola kumwanda abola nasalombe kumwa na mundu abenu mwana abola bana bakolindi bangushi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vile hii maneno inaenda. Olakoleka sasa. Yaani bana barabuha kendeki bibuli na bibuli barabuha kendeki abana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposhika hii Biblia hii itakupatia mwelekeo. Kalineba waleneka kusumbulanji lakini nobula musome murubaso ndala marukudinyirize. Mumane a kaligambitira mwaka Yesu Kristo yabita mahanda lusana kubita na kandinanga. Lakini alijipa moyo kwa sababu alijua hata kama nitapitia magumu namna gani, mwishoni nitafanya namna gani, nitashinda.
Yes. Tashinda. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Evangeli ya Kobola namna hivi, Yesu alipokuwa akipitia katika hayo mateso, na bakera bamuronda inyuma ne bidu ya kubiritu ne babora mumbere mumbere kola kumudama luga yakola da Yesu Kristo. Evangeli ya Kobola namna hivi, Yesu Kristo yamene nagerungana nababola, musinililie mimi bali mujililie roho za nafsi ze,
Yeah.
mutalilinze dabe mwerele bene sikiraga bakora kwinze kaliye nakobobe. Bwana Yesu asifiwe. Evangeli ya Kobole, itafika wakati hata wataanza kutamani milima ifanye namna gani iwaangukie.
Iangukie.
Ne batamane lina libaba bayala bingiremu lakini sine barore dabe. Bwana Yesu asifiwe. Nokola umwana mundu madamanu ubukwe tayari kukutana na mabaya.
Yes. Bye. Amen.
Niba wenera mutendo wa madamanu ukwe tayari kukutana na mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niba urwana kulwa niba ogeza kutola wacho kalibe kandu itayashe kokola ndi kuturwa.
Anguka.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izomye. Kobeono musakulu mula. Musakulu yagenda na nadola bitabu bya bana. Musakulu yagenda na nadola makaratasi g'abana. Bwana Yesu asifiwe. Nadola makaratasi aga naza kukola namna gani? Naza kubika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, hapo mbeleni nilisema kwanza, kama unatendea jirani yako ama rafiki yako ama ndugu yako ama nani wako mabaya, hata wewe ukuwe tayari kukutana na mabaya.
Iwe hivyo.
Evangeli ya Kobola nohomba musakulu yakola mang'anaga yamena nendo ukainginga, lakini wacha nikwambie, chenye Mungu amewekako mkono, mtu wa Mungu hauwezi weka vikwazo mbele yake.
Amen. Amen.
Unachaza pasa gaguli, lakini haujui yenye Mungu amempangia kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unakora kosi kunaweza kupasa kaburi, lakini haujui mipango yake ya kesho itakuwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Musakolo yakola mwana ukodola vitabu ya wana na nabikala muna hivi engenge ndala, lakini mwana yaziza kilaza kola ndinanga yaziza kila kola ndi yamena naja nabita bulayi magera naja nanole gasi endayi yakumba kalidara bulayi naba madogo gwegwe Mercedes no mulangandi mulayi kabisa kula balangandi Mercedes no kunabe nakukonzera aziza mu safari lele na musakula abe kunzira aginga mukono waginga mukono yana kindiki ena lifti waginga mukono yana bokonyi mamulago yasengira no manyi no be modoka munda be icho bakolola da na ibo be icho bolola za bulayi ula ni mama Catherine.
Kusoma. Kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Ula ni kowani bwa Catherine. No ula ni pastor bwa Musa, si ndio? No be modoka munda be icho mulola bulayi lakini abe icho bola alola bulayi da, si ndio? So kijana yasingiza modoka na musakulu nazya nabona naundukize kuzahambira namwigula kilyango naye namanaza usabe musakulu fulani nayingira mumotoka kwingira mumotoka nilikala mabajaga zimbaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izombe.
Amen.
Olaza niwatobola kuba mundu wa Nyasaye he kolaza malaika londekana na Nyasaye. Wacha kutenda mazuri mchana, usiku unajificha unaenda kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Niba watobolwaza niba webeka ikanzi ndabu Kola malaika kalondekana na Nyasaye. Leka kwibisa muganza dawe. Bwana Yesu asifiwe. Ibe webeka iganza sahi lakini nizidoka zisa zinde zira wakwichenja kali nibe dawe. Ibe ne mundu onde. Bwana Yesu asifiwe. Niba ni bitinda ibe yuongoza. Kama ni kutotakia mtoto wa jirani ibe yuongoza. Niba ni mwana mudamanu ibe yuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Uturamu mwibugano duka kozera wakana na Pastor Kaguri. Kali mirembe jengino muheza da. Nutula mwijuma. Bwana Yesu asifiwe. Ibe ni mundu wa Nyasaye type K. Sikukata Nyasaye. Sikukata Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawaambia yenye Mungu ametaka kumfanyia Pastor Kaguri hauwezi kumtendea mabaya mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambia sizumi. Kula nemba wala musakulu babe muzimbaka he. Mata wa mulalo ibe ni mwana bwa. Inze ni mwana mundu fulani. Oh, ibe ni mwana mundu fulani. Na namana ozo ni mulayi wadadola kindiki. Yamena nambola kijana. Nalinzi bile kindu he. Tangu singilize la kwanza. Mana ikamodo. Nili kasigira sia buzikori. Bwana Yesu asifiwe. Bantu ba Nyasaye. Niba kwatobola Nyasaye he. Leki kokoleka girigarega Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Leka kuza mwijuma. Leka kuza hamasaye gaza gataza ijuma. Nutulizira mangana gogo gosi. Nuikanira mangana gosi. Lakini nutula kandi nuzichoba kandi uzya mangana kandi. Bwana Yesu asifiwe. Ibene Nyasaye kende kiwo utumikira. Na Evangeli ya Kobola hawezi kumtumia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Mbaso usara mbaso kudiko wakuja kumuganga. Sasa usobera kubwa. Noli wasobera ku. Wasobera ku Nyasaye. Yaani mbaso ube ku Nyasaye. Budiko ze kumuganga. Na Evangeli ya Kobola hawezi tumia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Lazima utampenda huyu mchukie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Umulanza mula na undi mumusu. Kwibe noli awulanza kuba biraba ndinani. Ni Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikasema kama tumetamuka, kwa sababu Biblia inakwambia kama umekiri na mdomo yako, hata kama ulikuwa unatenda yapi, ako tayari kufanya nini? Abe tayari kusamea. Bwana Yesu asifiwe. Wikuzi.
Kwa injili imepita kwako. Akuli yakubita wakula kwa moroma. Na kumanaga mundu akupangira da.
Yesu mwana
Na kumanaga bembere da.
Mwana
Kwa hivyo nenda mbele za Mwenyezi Mungu mwambie,
ongea
ongea naye Mungu ili atende yaliyo mema.
mipango.
Kama dini ubutaka hagati mu izina ryange kubena b'imyoyo kitimba kubena myoyo. Yesu bageza gusenga hagati mu izina yange, bageza gusenga hagati mu miyenzi yange, cyangwa kwikala mwana kibuli cyabo, cyangwa kwikala birenge byabo Jehova. Yesu n'abakora miyenzi n'abagenda hagati mu huduma yabo. Bantu mwami nibakuze kwibasa kukuba na ulize Mungu Jehova mulungu bantu bagendera myoyo bagendera myoyo mizibiki bantu barora kabisa malungu nozila bakengera myoyo gyabo ba bali bakwikala ndanga kugaya habura ungi natabile Nyasaye, habura ungi natabile Baba wanje, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Ninafunga njia zao zote, ninafunga milango zao zote, hata na majembe ambapo wanachimba njiani mwao, hata na mikono zao ambazo zinagusa Baba, ninazikataa na kuzikemea katika jina la Yesu. Masengenyo na midomo Jehova ambazo zinamwaga mambo ambayo hayafai, ulimi ambao unatoa maneno ya sumu, ulimi ambaye inatoa maneno katika mwanadamu ambao umepewa Jehova, ninakatakata katika jina la Yesu, ninazikemea kwa Yesu iweze kuondoa. Baba, na mshindi wangu, wewe mteule wangu Jehova, ninaposimama katika huduma yako Jehova, kizibiti Jehova jakagenda hagati huduma na hito bandu bagenda ni mioyo mitama mioyo kizibiti.
Mchana ondoa maneno yao ambao wamepanga.
Nanga kuzimbiri wobo Jehova. Nanga kugaya mwami wange.
Yesu.
Kali nanga ngenda kuzingira. Bandura kuli mikandu busa. Enanga mwana mizigo Jehova. Bandura kuli mikandu busa. Enanga ngenda tingana lile Jehova. Bandura kuli mikandu busa. Enanga nyingi ya ngapi kakati ngai. Bandura kuli mikandu Jehova. Sikira ni mwami. Sikira ni Jehova. Sikira ni mizi yangu Jehova. Sikira ni wange ya Jehova. Mwami wange. Oh, Damu yake Bwana wa kutosha dhambi zangu zote osha Jehova. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Jehova, damu yako ya pekee, damu ya mwana wako wa pekee Jehova, ikanioshe mfalme, damu ya mwana wako wa pekee mfalme, ikaoshe boma langu, damu ya mwana wako wa pekee ioshe Baba vidole vyangu, damu ya mwana wako wa pekee ioshe roho yangu Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili matatu ambayo nataka tuongee ili tuweze kumaliza mkutano wetu wa siku ya leo. Undi mundu majini. Majini
Ninakuja mbele zako Jehova, ninanyenyekea mfalme wa ajabu, ninanyenyekea Mungu wangu, unisamehe dhambi zangu Jehova, unirehemu mfalme wa pekee, unirehemu Mungu wangu, unirehemu Baba Jehova, unirehemu Mungu wangu, unirehemu Baba. Hao kama mtakatifu Yehova, asiga makali kubana asiga makali baba kujisanga hata kumiezisha asiga misanga Yesu. Jehova,
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
ninaivunja mazibao yao, ninavunja mazibao ya Baal,
Bwana Yesu asifiwe.
ninaibomoa.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Haleluya. Unabii unasema kuna watu ambao tuko nao hapa ndani.
Jenge kwenye mwamba, jenge kwenye mwamba Jehova, jenge kwenye mwamba mfalme, wewe unaweza, unaweza Jehova.
Bana abeniko kwa musura. Bana bungi abantu. Kunga mana kabanda. Kuna mana gane onda.
Yesu bomoa, Yesu bomoa, Yesu bomoa.
Ya.
Miungu ya uchawi, mazibao ya uchawi, mazibao ya uchawi, Yesu bomoa, Yesu bomoa,
Haleluya. Mwami Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu bomoa, Yesu bomoa,
Wanu mimi ni mwigizo kuno.
Yesu bomoa.
Mimi nabe ho agenda.
Jehova,
Matimu gabekwe. Simbanga zibekwe.
bakira makuba rubana ga mukongo,
Barundi kwe budi kuno mumbaga. Kuda maru akamoreni.
isara bebasibwa mugongo mwange, bagenda n'amatimu Jehova, bagenda n'izimanga, batema matagalo kwigala zingufu zyange, mwami batema matagalo kuja zingula zyange, babene Jehova, bakuba mali kuzikira zyange, nakakugaya Jehova, babekera makona gakugenda na mama wange, usiache nikaanguke Jehova.
Hey.
Mpaka kulwanda mwami,
Bwana Yesu asifiwe.
inyuma yako mwami, imizi jangora byose gibembere wobo, bagake mabiga gange Jehova,
Haleluya. Kukunga ukungiku. Muri kukunga kwa kurange ego kuzaoda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike nira kwa nguvu.
kona mumasu Yesu,
Kuna watu ambao wamefunga majini, amechukua vitu vya ameenda kutupa.
Ulisa batya ku bwali bwabo.
Amefunga wanawake, amefunga kazi zao.
Ulisa balomba bwali bwabo.
Inua huyo majini muone.
Twala batala mita lyake. Twala batala mulimi gwake. Twala batala heri yake. Yesu nanga kumaya. Yesu nanga kumaya. Yesu ngaya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwami Yesu mzomi. Kibuku ngaboroka. Ora chimwana yengo. Ora cheng'ombe yengo. Ora chibukisengo. Kumbe mane kuneka uli mwana. Sababu. Lazima yengo.
Ninabomoa madhabahu yao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mademoni wihe. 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 Mundu Yesu gali chini. Majini gabati.
Nimekitaranga nimikaga, nikakitaranga mita gange, mimi nikitaranga mita gange. Yesu mtangere wa mjiko na karogo, tanga kukama, tanga kusamba, tanga kukaraba, ya Yesu, ya Yesu.
Mundu yakulomba isumu. Isumu ya mundu arombere. Yabora amale bana biseri. Yakwite inyamu. Inyamu yeye. Amana gege. Isumu nzize. Yesu no. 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 No.
Chafu.
Bantu ubusuro bw'ibiganda. Baje basubira abantu ubusuro. Ubusuro bwawe n'ibiganda byawe. Muri byawe tabagenda. Paka baje muri bugo. Mademo ndabona
Yesu tambura.
Yesu no. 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 Mundu apangi ubwani bwiwe. Abora arwanye bana bisire. Mutego jije. Ibanga jije. Madina gege. Bakumu wewe. Balonde bantu gege. Abantu bantu baguli. Bagiri kwenya. Kumwiha. Kumutuliza. Yesu no. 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 No.
Yesu bilisa, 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 bilisa. Yesu bilisa.
Sambura, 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 sambura. Nyumba za bungana. Yesu batigika. Yesu sambura. Sambura. Agenda Masai kubamu. Ingera zina mambo ya maroho.
Yesu yabolera bigibirebe.
Mulita Yesu.
Wenena.
Dada, Mwana.
Wale Yesu yabole irabegese. Wale mume. Wale bo.
Dada, Mwana, Roho Mtakatifu, Nyasaye wa nyumba ya Israeli. Asante kulijikola hili wakolomba kunya kwa kagana hano. Dada, Mwana, Roho Mtakatifu, ziza mbele wobo. Hagati mubiwali bwali bwa bali. Danga kurama busigo no bwali bwa bali. Danga kurama busigo na bwali bwikorofa. Mwami maroho gabana babandu. Roho wa Nyasaye ndanga kurama. Kuleteso riswa. Yesu mwana Nyasaye leta ibugana makono gogo. Kumanya kwako zanu kigira masego mwana wawe gataizwa. Mwana wawe yakudambizwa na mananezara nako gakibi. Nikigira boni bwetu. Roho Nyasaye ukusamehe. Yesu ukusamehe. Yesu ukusamehe. Kubitira mangana rugano rugano. Mwami wetu ukubereza imbabazi. Libugana lyo itakase. Libula libugana lilyo. Utakase bwali. Utakase bwali. Mwami bimili bosi makono gogo. Bimili bosi Jehova ubadigule. Kumanya kube mubihihe na kuziza muri diko libe lidinyu. Yesu kukuranga. Hagati mweri 22 Jehova kukuranga muri sara. Yesu kukuranga muri sara. Nguranga muri sara. Ukore birolekizo. Ukore birolekizo. Ukore birolekizo. Mweri 22 Jehova udigule libugana lilyo. Mwimili wetu makono gogo. Mwimili wetu makono gogo. Yesu mudigule. Yesu mudigule. Yajali muzira wigale. Yajali wigale. Kati mweri 22 Jehova ugende libugana lilyo. Yesu genda libugana lilyo. Wirwazi yakirwazi evangeli yakomba kalibugana Yesu. Mutakasi ni nyumba yeye. Mutakase mienzi yije. Mutakase limena lije. Lidara liye ligashize. Imwe shetani Yesu gute. Imwe shetani Yesu gute. Kumana kugendera mbasigo. Bakutega n'ibindu rugano rugano. Bana bagona icyo bagutiko. Bana baziza basiye na mbuse. Bana bagenda na mita by'abantu. Babenizi karamu. Bahandika mita kalando. Yesu makada sigaro sambe. Makada sigaro sambe. Makada sigaro sambe. Yesu takase buli mwana. Takase miryango gyabo. Takase zinyumba zyabo. Takase abaana babo. Balona kali baana mwami. Bagenda n'amadinzira kuzizira. Badora zikaramu z'abaana. Badora makarasi g'abaana. Badora maroba mbirenge. Bantu barwara birenge. Bali badorwa maroba. Yesu sambura. Yesu sambura. Yesu sambura. Takasa bibero byabo. Yesu takasa bibero byabo. Babuba abundu lugano lugano. Yesu batakasa. Kumanya shujaa yako tulizwaho. Mutetei wikebara. Mwoyo gwigwe gubembere obo. Yehova mwoyo gwigwe mbeka imbere obo. Olete mirembe mu Kenya yetu. Leta mirembe mu Kenya yetu. Litiko lya mugamba. Yesu leta mirembe. Jumapili lituka lya Jumapili. Yesu leta mirembe. Mwimili wetu nagenda kuzinzira Yehova umutakase. Basalisi betu batakaswe. Mwami ukukingiriza isumu. Yesu ukukingiriza isumu. Nandabwira n'amadara gabo gatakaswe. Bana babo bechobo batakaswe. Bakinge masego mwana w'ibigori. Saba ni manora kora ndio. Nzigure Yesu mwana Nyasaye.
Menyanga haleluya. Hallelujah.
Kandi
Lisomye mwami wetu.
Amalita lyolitsominywe libugana imbere wa Nyasaye akazinembo kuibe enga libugana igoro aboranga Nyasaye akemba kwa mkono gwo takase buli samulala mademoni muri bugana Yesu kunga roho jabo kendisubira Yesu kunga enga libugana urangwe Nyasaye akemba kuibe amete zinyimbo zinde iweta ni kuibe umete zinyimbo zinde abamoni ukunga ase libugana urangwe Nyasaye libugilele Yesu mwana wa
Asante Baba. Asante Jehova, asante Mfalme. Asante Ebeneza. Ndio Jehova. Amen.
Yesu. Yes.
Asante Yesu.
Yes.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu kwako gosela. Lakini yakwimba burahisi ngabe ndiko. Bakero madara. Madara nibo bose ndoko.
Tuyani. Omanyeke wa bandu babe mibugana nini? Nawe chero mbole na ndange.
Niko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Hii ni siku kwanza, mimi nasema kwamba kesi iliyo mahakamani ni kesi dhidi ya ndugu yangu John Mweresa Kivuli na serikali. Mnafaa mjue hivyo kama waumini wa kanisa la AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH na watu wote. Si kesi yangu na ndugu yangu John Mweresa. Ni kesi ya serikali na ndugu yangu John Mweresa. Majina yangu naitwa Josephat Busisa Aluse, kitinda mimba ya John Mweresa Kivuli Aluse, hapa kukiwa nyumbani. Hili ni kaburi la mwanzilishi Daud Paul Kivuli. Lile kaburi la Mama Rebecca Jumba, na lile kuna kaburi la Mama Safina. Haleluya. So ningesema kwanza hivi, kesi ilikuwepo tarehe 22. Si kufurahia waumini kuja hapa kusikia kwamba kuna kesi imepitishwa na hakimu, nimepeana mwelekeo, na nyinyi mnachukua ngoma mnaanza kusherehekea. Mwenyezi Mungu awasamehe. Maana si vizuri kuja kusherehekea hapa na mimi mwenyewe sipo, mnaonyesha picha mbaya kabisa. Si vizuri. Mwenyewe mwenzenyu akiwa amepelekwa pahali kwa makosa, inafaa mna kimya pole pole pole, si kusherehekea. Hata akiwa mtoto wako huwezi furahia. Sasa msione kwamba nilifurahia. Although ni makosa ambayo ilimpeleka, lakini si vizuri kuchukua ngoma na kuanza kusherehekea. So nasema pole poleni kwa niaba yenu. Na je, inafaa mjue kwamba haya mambo yanapoendelea, mimi ni mtoto wa Masafina Longaza Aluse na mzee Moses Aluse, na babu yangu akiwa hapa Daud Paul Kivuli, mimi sikumuona, lakini niliona nyanyangu Rebecca Jumba na nikaona Mama Safina. Kusema ukweli, haya mambo naona ikiendelea haijaanza saa hizi, inafaa mjue hivyo. Si kitu ilianza jana, ni kitu ilianza pale nyuma. Napoongea mimi na stakabadhi kuonyesha kwamba haya mambo si ya saa hizi vile mnayachukulia hivi. Haya ni mambo yalianza kitambo sana, na ilianzia katika nyumba yake. Mnaelewa vizuri, si ndio? Na ushahidi kuonyesha kwamba ilianzia katika nyumba yake. Ushahidi upo kabisa, na uko hapa. Nikianza kuonyesha nyinyi, mtaanza kujua kwamba kuna watu hawataki ukweli. Watu wanaona mimi ndio nimepeleka ndugu yangu katika rumande, lakini serikali. Mambo ilianza kwa nyumba yake, mgogoro ilianza kwa nyumba yake. Si mnaelewa vizuri? Tena ni uongo kweli? Ilianzia wapi? Ilipoanzia kwa nyumba yake, walileta vita kwangu. Vita ilianza kwa maana alituita kule, ana shughuli, ana shida na nyumba yake. Na nilipotoka huko tukakuja huku, vita ikakujia mimi. Maana mimi nilikuwa napenda Mama Gladys Kai sana. Mimi nimelelewa huko. So niliona kwamba anachokora Mama Gladys Kai, si kufurahia moyoni mwangu. Na ndugu yangu, muelewe hivyo sana. So msione kwamba tulikuwa na uhasama.
Ni ile ndugu yangu akiwa John Mweresa alikuwa anataka kufukuza bibi yake, mke wake akiwa Gladys Kai. Hamjui ama hamjui? Na mimi sikufurahia mambo alikuwa anatenda. So mimi nilikuwa naona, mimi najua mlamu wangu ama ino yangu Gladys Kai ni mtu mzuri sana, maana ndiye alikuwa akinilea nikiwa mdogo. Tuongee tu mambo ya kweli, si ndio? Dunia ijue. So nilipokataa hiyo, aliona kwamba mimi nimeenda kinyume chake. Hivi Oliver akawa karani, walisign, ndio hizi hapa. Mambo yaliendelea, nikaandikiwa barua, ndio hii hapa. Hiyo niliandikwa tarehe 31 mwezi wa 10 na 20 mwaka wa 2011. Hii ndio barua ileta mambo mengi. Msikie, nataka kuisoma hii barua. Inasema hivi: AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH, PO Box 70 Kisumu. Iliandikwa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2011. Through the Assistant Chief, Gimako Sublocation. To Mr. Joseph Busisa, PO Box 701 Kisumu, Kenya. Telephone 0729 568955. There, notice to clear service fee for safekeeping of your title deed by 30th November 2012. Following your continuous outrage and outbursts regarding our family, it has become evident that you have displayed unbecoming behavior likely to cause commotion and disturbance both in our family and the AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH. You walked away from our family and clan meeting on Saturday, 22nd October 2011, together with my son Matthew Kivuli, after uttering nasty words and threatening to fight me as your elder brother and Archbishop of AFRICAN ISRAEL NINEVEH CHURCH. I'm the custodian of Kivuli's family assets handed to me by my grandfather in 1974. Today you still defy my authority, and as a result, I declare you, as a result, declared war against my family and the church in general. I therefore demand a token of 2,500 per month from November 1974 to 30th November 2022 for safekeeping of the title of the land you claim belongs to you before I leave the title to you, to your family members or agents. The total of our amount is 1,140,000, should be paid should be paid to my names, John G.K. Mweresa Aluse, by check or through M-Pesa account 0722 6566 22 in 10 installments. If you fail to do so by 30th November 2012, I will revert that piece of land to myself and put it to sale to recover my dues. You will receive further direction from my advocates. Thank you, yours faithfully, Most Reverend John Mweresa Kivuli II, Archbishop. Copy to Bamuluga Clan Chairman, Mzee Daudi Seda, Mama Safina Aluse, Daniel Omboya, Haruni Amani, Zebediah Seda, Mathias Mzibwan, Benjamin Asege, Beatrice Menya, Jessica Obiri, na ikakuwa signed, nikawekwa rubber stamp ya kanisa. This is the evidence. So niulize, nilipoenda kuuliza mamangu, nimeandikiwa barua, alitaka kujua kwa nini ndugu yangu John Mweresa ameniandikia barua. Alipomwita hakukuja. Akamwita mara pili hakukuja. Tuseme tu ukweli. Akamwita mara tatu hakukuja. So sisi tuliondoka tukaenda wapi? Tambua kwa chifu. Ndio hii barua iko hapa. Chifu akatuita wote waliokuwemo kwa hii. Nataka kusoma msikie, maana mnaona sipindi amefunga ndugu yake kama anataka kufunga. Sina haja hata kidogo kidogo. Mimi nilikuwa nataka kujua ukweli, mbona ananitoa katika shamba hili. Office of the President, Provincial Administration and Internal Security, Office of the Chief, Tambua Location, PO Box, code 05 503 18 Gambogi. Iliandikwa tarehe 19 mwezi wa 9 2013. The Land Registrar of Vihiga County. Left, title Kakamega Gimako 494. The letter from this office dated 16th September 2013 on the above stated land, title refers to day 19th day of September 2013. This office met the family members of Musa and Safina Aluse and the clan members to discuss over on, number one, how John G.K. Mweresa acquired the ownership of the above parcel without the knowledge of his parents and brothers. Number two, why he, the Archbishop John G.K. Mweresa, is threatening to evict his parents And brothers stay in the parcel to a known place. That Archbishop John Mweresa failed to give explanation on how he took over the ownership of the land in question. Instead, he submitted these written claims as attached. Ziko hapa mingi sana. The office is not aware if the Archbishop used the right procedure to acquire ownership of the land in question. Let your office take over this issue to solve it, to have this family end the wrangles and stay peacefully. Attached find the attendance. Number 1, mwenye alihudhuria Archbishop John GKO Mweresa Aluse. Number 2, Zebedao Seda. Number 3, Matthias Aluse. Number 4, Josephat Busisa. Number 5, Safina Aluse. Number 6, Dan Kivuli. Number 7, Gladys Mweresa. Number 8, Nelson Arose. Number 9, Simeon Mboya. Number 10, Grace Nyangweso. Number 11, Francis Dagza, village elder. Number 12, Samuel Osire, village elder. Number 13, Ezekiel Ongoyo, Moses Chogo, Benjamin Asege, Thomas Mugasia, Isaiah Ruto, Betty Onyango, Thomas Baya akiwa assistant chief, na K. Okinala akiwa assistant chief. Signed by Ombalo Kisia, Chief, Tambua Location. Copy to John G.K. Mweresa Aluse, SEC Tambua Division, Safina Aluse, Assistant Chief, Gimarakwa Pai. Hakusema kwa ili swali ilikuwa kwamba alipataje title deed. Hakusema. Wakaambia land registry fanya nini? Tulienda ikakuwa ni vigumu, tukaenda mpaka kwa SEC kule juu. Evidence iko hapa mingi, nawaambia mtashangaa. Ndio hizi evidence. Wakamwita kule juu. Yaani ndio hii yenye alijibu. Iko hapa mwenyewe alisign, kuna rubber stamp original. Ndio hii ingine mwenyewe aliandika, ndio hii original. Wakamwita kwa lands. Hakwenda. Ndio hii barua. Walimuita kwa lands. Na this na Rono. By that time ilikuwa DCC, Hamisi Sub County. That is dated 16th October 20. Hakukuja. Wakamwita ingine, hakukuja. Wakasema mambo yako tunapeleka kwa CID. Ndio walipeleka kwa CID, wakasema wakati hiyo Hamisi haikuwa na nini? Haikuwa na nini? Haikuwa na koti. Watu walikuwa wanaenda koti wapi?
Vihiga.
Tukaenda kotini, tukafika huko akasema tuende kuandika OB number 22 stroke 22 stroke 10 13 1240 hours land fraud and forgery, John Mweresa Kivuli Odari Kivuli, John Mweresa Gwini Odari Kivuli Aluse. Na tulikuwa na mimi na ndugu yangu huyu mnamuelewa, na mama yangu. Si ilikuwa hivyo?
Yes.
Tulipoenda huko ilibaki mambo ya serikali, hatukushughulika. Tulikaa muda sana. Kumbuka hii ni tulikaa sana, tukaandika barua tuulize kwamba hii kesi yetu inaendelea namna gani. Tulialika watu watatu, Mama Safina Lunga Aluse, Martha Mzibwa ni Aluse, Joshua Busa Aluse. Ndio hii imepigwa rubber stamp na chief. Sasa Naruko anasema sipindi amepeleka ndugu yake kotini. Leo lazima ukweli fanya nini? Ujulikane. Tulikuwa watu wangapi? Wenye tulikuwa na complain tunafukuzwa Kashona. Mambo imeenda hivyo mpaka mama amekufa, mnaelewa. Mama alizikwa kwa usalama kweli? Nini ilikuwa mbaya? Nani alikataa wazika hapa? Alisema namna gani? Alisema namna gani? Hii ni shamba ya kitu ilifanya tufizike hapa mama, ilikuwa tulipelekwa wapi? Kotini. Ndio koti ikasikiza maneno, mama akiwa mochari, koti itatupatia ruhusa tufanye nini? Ikasema kwamba mwenda kuzika penye Wamuluga wataamua wazike, ama karibu na nyumba ya kijana mdogo. Nikapewa nizike na nikapewa nini? Nikapewa authority through burial permit ambayo iko hapa. Najua lazima tuongee vitu watu wajue. Ndio hii ndio ilikuwa ya mochari. Nielewe? Hii ndio burial permit. Next of kin Josephat Busisa Aluse. Silipewa mamlaka. Si ndio burial permit. Alikuwepo kwa matanga. Mama anapokufa, tunapozika mama, kesi ikaanza. Serikali ilipofanya uchunguzi miaka yote, ikamfanya nini? Ikamshika. Alikuwa sipindi anamshika. Ilikuwa nini? Sawa. Tumeendelea na kesi, ndio? Si imeendelea, imeendelea. Mimi nimeshikwa mara ngapi?
Nimeshikwa na wenye wameshika si ni watu wa damu yangu. Nimeshikwa hapa mara ya kwanza, ndio hii hapa iko hapa. Najua nyinyi mnacheza. Nimeshikwa mara ya kwanza ikiwa hapa, na mwenye alikuwa aliwatumia mtu mmoja hapa. Hizi vitu zote ziko hapa, ndio hii. Mara ya kwanza kushikwa hapa ilikuwa case number 760 of 2019. Ndio hii nikashikwa, kapeana bond ya 50,000. Nilikuwa nafanyia kesi hii. Nikashinda, si ndio? Kesi zimejaa hapa. Tukashikwa na Samuel Osire. Si mnakumbuka? Na mwenye alikushika sasa alikuwa mtoto wa John Mwesa Kivuli. Tulienda kotini, tulifanya kesi, tukashika, si ndio? Wakashika mlinzi wangu akiwa Maasai, si ndio? Tulienda kotini, tulifanya kesi kwa miaka mingi, tukashinda, si ndio? Wakakuja wakashika nani? Mwingine? Mimi.
Ni wewe tu.
Nikaenda kotini, si ndio? Nifanya kesi, ndio? Nikashinda, si ndio? Nimekuja nikashika wakati nani imebomolewa hapa.
Kaburi.
Na wacha kaburi kwanza, ile fence. Nikapigiwa simu nikakuja kufanya nini? Nikashikwa na DCI.
Ukashika.
Ile jikoni ya mama wakati ilianguka nilikuja kufanya nini? Kushikwa.
Ulishika.
Wakati nyumba ilikuwa hapa ilibomoka, nilifanya nini? Nilishikwa. Tenti nyingine ilikuwa hapa ambapo wakati mama alikufa tuna tenti hapa, kumbe ilikuwa yao. Na wakati niliuliza hapo kanisani mwenyewe hakukuwa. Tena nikakuja nikafanya nini? Nikashikwa. Ama hamkuona? So, mambo imeenda, kesi imeenda mpaka imefika penye iko. Sasa nyinyi na watu wengine ambao hawajui chenye kinaendelea wanasema ndugu yake ameshika ndugu. Mimi sijashika mtu wala sijastaki mtu. Kesi ilikuwa baina ya serikali na John Mweresa aeleze kwa nini alipata stakabadhi kwa njia isiyofaa. Nimeongea ama sijaongea? Nimedanganya? Mwenye anaona mambo haya ni ya uongo akuje nifanyie stakabadhi. Na wale watu ambao mnasema mimi si wa boma hii, mimi nawaambia mimi ni Mkristo. Lakini mimi nasema hivi, kuna watu wengine kwa social media wakina Mary Acheng wanasema mimi si wa boma hii, wamedanganywa na wale si boma hii. Wacha tukutanie kotini, atakuja kuelezea, na wengine wale na wajua majina, akuja kuelezea mimi ni mtoto wa nani. Maana hii ni mchezo. Watu tumeona sana, watu wasichukue more social media kuharibu majina ya watu. Mimi ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa nani?
Moses.
Babangu anaitwa nani? Mamangu anaitwa nani? Mandugu zangu wanaitwa nani? Mimi nimezaliwa nje. Kuna wale ambao wameenda kwa mtandao kudanganywa, mimi si mtoto hapa. Mimi nawaambia ukweli wazi. Kesi inakuja uende kusema mimi mtoto wa nani. Na nyinyi msairudia. Ndugu yangu Yesu ameshikwa, lakini tumuombe. Anaporudi kotini, wacha Mwenyezi Mungu atende haki. Usione kwamba nimefurahia, lakini huzuni. Ni huzuni hawa wanaponishika pale nyuma, hawakuwa wanasikia vibaya. Nimeshikwa mara karibu 10, mnajua vizuri. Kama angekuwa nyinyi, mimi ningekuwa nimekufia. Nakumbuka hata siku nyingine nilishikwa, kama angekuwa mama Sibiku nichukulia bond, mimi nilikuwa naenda Kodiaga. Na hakuna mtu wa nje, hakuna damu ya nje ambayo ndio aliniwekea kesi, ila tu ni damu yangu ya mandugu zangu. Mkuki kwa nguruwe tamu, kwa binadamu chungu. So mimi nasema hivi, dunia ijue kwamba mimi sina ubaya na familia na mandugu zangu hata kidogo, lakini kama mtu ametenda makosa, ni sheria inachukua mkono. Na mimi mwenyewe nimejaribu sana tusuluhisha mambo, imekuwa vigumu. Nikipitia ndugu yangu Daniel Omboya, hata wakati tulikuwa na matanga hapa ya mjukuu wa Seda, nikamwambia Daniel Mboya, ita mandugu zangu wote tuongee. Aliwaita wote, lakini John Mwesa Kivuli hakukuja. Mnataka nifanye namna gani? Tumejaribu mambo ya nyumbani, imeshindikana. So swali langu ni je, mimi nifukuze nitoke hapa? Hii shamba ni ya John Mweresa. Nasema hivi, mimi nilizaliwa hapa, mamangu alikufa nikiwa hapa, babangu yuko hapa, mimi nitakufa hapa. Mungu awabariki sana.
Online.